Best Comedy Challenge.
Utatembea tu kidogo, utapita katikati hapo kwenye shamba la miwa, utakutana na mparachichi mkubwa. Pembeni utakutana na nyumba ambayo nusu ni bati, nusu ni nyasi, ndo hapo hapo. Ningekupeleka ila nawahi kwenye mnada. Sawa. Yule mwamba akawa ameondoka. Nikaanza kutembea man. Nafata ule mto. Natembea, natembea kuangalia saa. Nusu saa silioni daraja alilosema liko hapo karibu. Kichwani nikawa nawaza au lilienda na mto nini, maji ya mto nini? Nikatembea kwa mbele nikakutana na daraja, nimevuka. Hadi nafika huko kwa bibi, nilikuwa nimetumia lisaa naye yani. Kichwani nikauliza, inawezekana Musa naye aliwajaza wana wa Israeli hivi hivi? Kanaani ni hapo tu, yani unafanyaje? Tunavuka. Tunatembea kidogo, tunapita jangwa la Sahara kidogo, tunakatisha mlima, tunapasua katikati, kutakuwa na bahari mbele Kanaani. Ukivuka tu bahari, wana wa Israeli wakajaa miaka 40. So nimefika kwa babu kule kijijini, REDIO zao huko kwa babu ni Tukuyu, zinaingiliana na REDIO za Malawi. Yaani unakuta unasikiza REDIO, vu inakata ghafla inaingiliana na REDIO ya Malawi bila wewe kubonyeza button yoyote kwenye REDIO. Sasa tumekaa pale tunasikiza mpira na babu, kwenda anacheza vizuri huyu hapa, kwenda John Bocco huyu. John Bocco anapiga kule. Uguruba jasha niga, nampanda nayo. Watu na neti, watu na masi. Tumekaa na babu tuna mind kichizi. Sasa hicho kichwa alichopiga ni goli au ni nini? Amuelewi. Tumesikiza mpira pale we dakika zote. Amuelewi matokeo ni gani? Yaani anacheza anatoka anacheza. Babu akaniambieje? Subiri usiku tutasikiza kwenye kipindi cha michezo mwanzoni na tuombee anapoanza kutangaza matokeo isicheze baba. Tumefika hapo nini? Wanachokera watu wa kijijini ni kwamba usiku wanawahi kulala. Alafu nadhani aliyesema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Nadhani alikuwa anazungumzia giza la kijijini. Nyie kijijini ni kuna giza. Kijijini kuna giza hadi ukifumba na kufumbua macho huoni tofauti. Alafu kingine ambacho kinakuja kukera zaidi kuhusiana na maisha ya kijijini ni distance ya choo. Men, chooni ni mbali men. Sijui ni nani aliwashauri huo distance wa chooni. Yaani najua wengine ni watu wa Dar es Salaam pengine hawajui. Niwafafanulie kikisasa zaidi, sawa? Kama ulikuwa una request Uber kwenda chooni, yani pale ukaandika destination chooni. Pick up point hapa kwenye nyumba ambayo nusu bati nusu nyasi. Hela ambayo ingekuwa inasoma 13,500. Umeona hilo liumbali hilo? Ndio uende usiku. Basi nimekaa zangu pale, nimelala zangu kitandani, kulia kushoto usingizi ya uji, kulia kushoto usingizi ya uji. Nikaamua nimsikize zangu Diva, Loveness Love nini. Namsikiza Loveness Love amekuja pale anaongea, leo tutaelezea mambo 10 ambayo mwanamke anayafanya kama anampenda mwanaume lakini anaogopa kumwambia. Jambo la 10 ni uguruba jasha niga, nampanda nayo. Watela natela. I was like, ni usiku. Unatamani mpige kiredio fulani kwamba mambo gani haya ya kiwaki. Alafu kule watu wa kijijini hawajali kusoma nani sijui maandishi wanaponunua t-shirt. Wenyewe kwao t-shirt ikiwa na bei nzuri na imekolea rangi, maandishi yaseme chochote, hawajali. Nimefika pale nimekuta anko amevaa I am a proud mother. Nikamwangalia, lakini kichwani kwa sababu mimi nina akili timamu nikasema okay, kwa sababu anasema mjomba ni mama sio mbaya. So mimi nishawahi kuwa mtangazaji wa redio. Nilivyokuwa Mwanza, nilikuwa mtangazaji wa redio. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa na vi-enjoy kama mtangazaji redioni ni kupokea simu za Wasukuma. Wasukuma nyewe wabarikiwe, wana vibe. Wasukuma ni wana vibe. Kuna namna Msukuma anauliza swali ukiwa studio. Hapo ni studio eti. Punguza sauti ya redio yako tafadhali. Punguza sauti ya redio. Usipunguze sana. Usipunguze sana. Punguza kiwango ambacho na mimi nasikika. Wakapunguza. Hapo vipi ndugu mtangazaji? Uko sawa? Niambie unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Naitwa Budutu wa Budutu, mtaalamu wa kuingiza vocha bila kukwangua. Tuma salamu kwa watu watatu tafadhali. Moja kama moja.
Imfikie D Classic, D Classic akiwa pande za Shinyanga, mbili kama mbili. Imfikie mwanangu mwenyewe Shija akiwa Nyamanoro, tatu kama tatu. Imfikie mke wangu niko naye hapa kitandani, na ndo ambaye alihusika na kupunguza sauti ya REDIO. Na Wasukuma huwa hawakuachi hivi hivi, anakuacha na ujumbe. Ujumbe, maisha ni kutafuta, sio kutafutana. Ngoja niachie line wenzangu wapate kupika. So kwenye maisha ya REDIO nikajua kwamba mimi ni mtu ambaye na akili ambayo inafikiria faster sana. Kuna siku niko studio nimechill nini pap, nikachomeka flash kwenye kompyuta ya studio. Bap! Ikasikika sauti, virus detected. So ikawa imesikika studio, afu imesikika kwa wananchi wengine huko kwingineko duniani. Ikabidi ni balance haraka haraka. Ladies and G's, ladies and G's, huyo ni DJ Virus yuko on the 1 and 2. So unaweza ukarequest wimbo wowote ule, DJ Virus ataucheza isho KRD, Robbie Robizi, I'm in the building, you already know. Swag nyingi zilikuwepo hivyo. Ukiwa redioni ujue ulivyo uko ukiwa redioni watu wanavyokusikia na wanavyokuona ni tofauti. Mimi sikuwa on Facebook na nini kipindi hiyo, alafu nilikuwa najiita Robbie Robizi, jina la baba sio langu. Sasa watu walivyokuwa wananisikiza walikuwa wananiimagine ni mtu fulani, unajua. Nasikika wenyewe mademu wanajua mimi ni mweupe, yani unajua? Eh? Jamaa fulani hivi unajua shome shome. Mimi najitangazia tu, bla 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 bla, hii hapa ni 96.1 Sawa FM, bla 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 bla, the voice of the voiceless show KRD, hallelujah. Mbwembo zikawa ni nyingi sana huko nini na nini. Kuna siku si nikakutanaga na demu alishinda. Huyo demu alishinda challenge. Amefika kuchukua nani zawadi yake, akaambiwa atapewa na zawadi na Robi Robenga. Nampa zawadi, anasema huyo Robi yuko wapi?
Na serious nakaa Mwenge. Mwenge pale ni karibu na Lugalo. Kwa mimi ninavyojua wanajeshi na polisi wote kazi yao ni moja, ulinzi. Kwa kuna siku mimi nimekaa zangu ghetto pale nikawa nasikia kama kuna vitu sivielewi nje. Nilivyotoka nikakuta ni mwizi. Majirani akawa amenisaidia kumkamata. Sasa nikawa napita naye Lugalo nampeleka polisi. Fika pale Lugalo, afande mmoja akaniambia, "Nyie vipi?" Nikamwambia wametuzoea hawa, ngoja niwapeleke polisi sasa wakaonyeshwe adabu. Wacha akaniangalia, akaniambia polisi kufanyaje? Nikamwambia si unajua polisi wanapopiga dissing itarudi tu. Alituita pale mimi na yule mwizi. Sikumbuki nini kilitokea, ila ninachokumbuka kesho yake nilishtuka, mama ananiuliza, kwani ulivaa pensi yao? Unajua mtu yeyote kwenye msala wa mwizi, yani mtu akihisiwa wizi, hata kama wewe upo eneo la tukio, utajua tu. Kuna vikauli fulani waga wanatumia wanaohisiwa wizi. Yaani ukiona mtu anakupigia simu afu anakuuliza, "Oya Juma, eti jana mimi nimeshinda hapo." Sasa mtu kama huyu ukitaka kumchanganya, mwambie tumeshinda hapo. Shida yako na masiala, naongelea jana. Yaani pale Lugalo mimi nimepanga, na kwenye kila nyumba ya kupanga waga kuna mpangaji mmoja anazingua hela ya maji na umeme. Hela na maji na umeme. Sasa mpangaji kama huyu anazinguaga paka kodi. Sasa ni heri kodi ya kudai mwenye nyumba, utajua jinsi ya kumsumbua kuliko kodi yako deni lako akabidhiwa wapangaji wenzako. Yaani wamlalamikia mama mwenye nyumba, hii nyumba yako tumeichoka, tubadilishie rangi. Alafu mama mwenye nyumba asema mtatumia kodi ya Saidi. Hilo deni kila mtu akiingia akimwambia unapoishi mwanangu unaishije nyumba ya hivi, ana update mgogoro wako. Ni huyu kaka wa hiki chumba ndio umeambiwa atatumia deni lake. Na ni heri upange nyumba ya kawaida tu, usiombe ulipopanga mwenye nyumba naye mwanajeshi. Ikafika mwisho wa mwezi labda ukawa Na wewe kodi imezingua, unakuwa una kazi mbili sasa. Umshawishi baba mwenye nyumba aendelee kukuvumilia mpaka ukipata hiyo kodi yake, lakini pia ulishawishi jeshi wewe kuendelea kukaa kambini bila kazi ya kufanya. Kwa kuwa eti walishawishiwa wakala tunda. Jamani, wanawake sio wadhaifu. Yaani hata ningekuwa mimi nyoka. Na vitabu baya vinatuficha, vinaelezea eti nyoka aliyekuja ni kanyoka kadogo ka kijani. Kute alikuwa ni kobra yule. Yaani mimi nyoka akiingia ndani tu, hajaongea chochote nishaogopa. Sasa yule anakuambia kabisa kula tunda. Mimi nisingeongea mengi, ningemuuliza la mti gani? Huu au ule baba? Na nakaa na demu wangu. Demu wangu ni mzuri sana yani kwenye hizi picha. Shida ya demu wangu haeleweki. Yani sio demu wangu tu, ni wanawake wote hawaeleweki. Unajua mwanamke unaweza ukamuonga saa ila bado akakupotezea muda. Na ukiachana na uongo wa wanawake, hakuna watu waongo kama Fire. Watu wa Fire waongo sana. Mimi nimekuwa mtu ambaye nimewatetea Fire kwa muda mrefu. Liungua soko la Mabibo, watu wakalalamikia Fire, mimi nikawatetea. Jamani, kutoka Fire mpaka Mabibo ni mbali. Ikaungua soko la Mwenge, mkalalamika, mimi nilikuwa nawatetea Fire. Kutoka Fire mpaka Mwenge ni mbali. Ila juzi sasa na mimi nimeamua watanizoea jamani. Hivi kuna umbali gani kutoka pale Fire mpaka Karume? Soko la Karume, unajua umbali wa kutoka Fire mpaka Karume ilikuwa ina haja wao kuwasha magari, wangenyosha tu mpira ulikuwa unazima ule moto. Na kuna mambo mengi yalitokea pale Fire, ikiwemo wizi. Na mimi nilijua hii kama wizi ulitokea kati moto unawaka kesho yake. Maana nimepita pale nikasikia mtu anampiga, ni wewe ulikuwepo, ni wewe ndo Liba. Anabisha, sio mimi. Wakampa simu. Haya, nani shahidi yako? Akampa simu. Kichofanya tu mimi nijue ni ya Liba ni kauli zake. Jume, eti jana sisi tumeshinda hapa. Sasa sijajua nini alimjibu yule, ila nilisikia naikia, shida yako na masiala, yaani naongelea jana tulikuwa Karume. Ukikutana na vitu kama moto, inabidi utafute kitu ambacho kitatoa hizo stress, maana unakuwa umepoteza vitu kama biashara. Vitu ambavyo vitakutoa stress inategemea sasa, unaweza ukaenda kuogelea. Mimi napenda kwenda klabu. Ila vitu ambavyo pale ninapokaa Lugalo kuna klabu, ile ndo klabu pekee ambayo mimi siwezi kwenda. Kwa sababu ile klabu haina mabouncer, lakini watu hawafanyi fujo. Na ndo klabu pekee ambayo unakunywa bia crate 10 na ulewi. Na muda wa kuondoka unaaga kabisa, wakuu ndo natoka jamani. Ukiwa unatoka ile klabu ya Lugalo, pale katikati ya barabara wametengeneza garden. Ile garden hamna, mimi ukitoa vitu ninavyoogopa, ukitoa Mungu na nyoka, kitu ninachokiogopa ni ile garden ya pale Lugalo. Ila kuna watu wanajiamini. Wakati tunatoka klabu kuna tukamwona kichana anakojoa pale garden. Kichana anakojoa sana, mwanajeshi amekuja anachungulia huyu anafanyaje hapo? Kichaa akamwangalia mwanajeshi, afa akamwambia, "Oya, kama unapita pita, unachoshangaa ni nini sasa? Kipi ambacho ukijui?" Na kwa vyovyote unajua uwezo kubishana na kichaa. Ila wanajeshi wanachokifanya, anakukamata wewe, anakutoa kichaa chako, anakihamishia kwake. Alafu ndo anaanza sasa kukupiga. Baada ya kukupiga ndo anakurudishia kichaa chako. Ila kuna sababu nyingi za kumwonyesha mwanajeshi asikupige. Labda bro, mimi nilikuwa nimelewa. Ila uwezo kumwambia eti bro, samahani, zile zilikuwa ni bangi. Hivi na bangi unavuta?
The Best Comedy Challenge.